Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na mimi nimepata fursa ya kushiriki sensa. Nimetoka kuhesabiwa pamoja na kaya yangu, lakini vile vile nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Ameamka mapema sana, tumeona akihesabiwa mapema kabisa asubuhi sana, lakini yeye kama kiongozi wetu mkuu kitendo cha kuamka mapema na kuanza na zoezi la sensa ni maelekezo na msisitizo kwamba ni jambo muhimu sana kwa sisi wa Tanzania. Kwa tunamshukuru rais wetu kwa kutuongoza kwa mfano na vitendo. Niendelee kutoa wito kwa wananchi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa makarani pamoja na timu nzima wanayoambatana nayo ya kufanya zoezi la sensa katika kaya zetu kote nchini, bara na visiwani. Niendelee kuwashukuru sana watumishi wote ndani ya serikali, ndani ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kuendelea kuratibu vyema. Zoezi la sensa limeanza vizuri. Tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kila aina ya jitihada ya kuhakikisha zoezi la sensa linafanikiwa na kuwa na mafanikio makubwa, linakuwa na tija, ili sensa hii iweze kukidhi matarajio na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba sensa hii ni ya maendeleo. Sensa hii inatuhusu wote kwa sababu maendeleo yanatuhusu wote kama Watanzania. Niendelee kushukuru sana ngazi za mamlaka za serikali za mitaa. Kila mmoja anatimiza wajibu wake, lakini tunajua kwenye ground watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, kwenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji ndio wenyeji wetu wakuu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo wanasimamia zoezi, na niendelee kutoa wito kwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na watumishi wote ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu sisi ndio wenyeji wakuu wa zoezi lenyewe. Basi kila mmoja wetu aendelee kutimiza wajibu wake ili zoezi la sensa liwe na mafanikio makubwa.